Yes, mtazamaji wa Cawabe Sports, niko na miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, mzee wa black and white. Kwenye nyeupe anaweka nyeupe, kwenye nyeusi yeye anaweka nyeusi. Tunakwenda kuzungumza masuala ya kimichezo. Leo hii tutazungumza sakata la Clement Mzize, lakini pia Clatous Chota Chama pale Young Africans. Yako mengi sana ambayo unahitajika kuyafahamu. Endelea kusalia hapo hapo Cawabe Sports ili uweze kupata taarifa hizi za kimichezo. Bana bro Lugano.
Yes.
Israel.
Yes.
Kama kawa.
Black and black, white and white. Yaani ni rangi mbili tu duniani zitengenezwa mbili tu, nyeupe na nyeusi.
Au sio? Au sio?
Eh.
Hakunaga makona kona.
Ya ukitafuta kuitafuta papo utakuwa unatafuta wewe, unatafuta vitu vingine, lakini black and white ndio kitu ambacho kinamweka mtu kwenye njia sahihi.
Ndio. Bana, tuanzie hapo kama ambavyo nimekutambulisha kwamba tunahitaji kumzungumzia Clement Mzize, sakata lake la usajili kuelekea Wydad Casablanca ambapo ilizungumzwa sana. Then tutamgusia kidogo Clatous Chota Chama. Tukianzia kwa Clement Mzize, usajili wake. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Young Africans hawahitaji kumwachia Mzize. Ndio maana hata kiasi cha pesa ambacho kinawekwa wanataja dau kubwa sana ili anayemtaka ashindwe kumchukua.
Yaani mpaka dakika hii ile dili la Wydad Casablanca la Mzize sasa hivi limeenda mbali sana.
Ndio. Kwa nini?
Yaani sasa hivi Yanga wasipomuuza Clement Mzize, cha kwanza watakuwa wanalinyonya taifa.
Kwa namna gani?
Kwa sababu taifa linahitaji wachezaji wengi ambao wanaenda kucheza Ulaya.
Ndio.
Ninavyozungumza sasa hivi dili la Clement Mzize, Mzize anahitajika Ulaya. Anahitajika Ubelgiji, anahitajika Sweden, na anahitajika Slovenia.
Ndio. Slovenia huko.
Slovenia huko anahitajika. Sawa.
Ndio.
Pamoja na kwamba alikuwa anahitajika Afrika Kusini, bado tamaa haijakatwa. Kwa hiyo thamani ya Mzize sasa hivi ni kubwa. Na unazungumzia pia Uingereza anahitajika.
Ndio.
Lakini sio ligi kuu, ni championship ile ndio anakohitajika. Kwa hiyo Yanga hawana sababu ya kumuuza Mzize. La sivyo, cha kwanza Yanga asipomuuza Mzize wanalikaba taifa, kwa maana wanalinyima taifa haki, wanamnyima Mzize haki. Hata wenyewe kwanza wanajinyima haki. Kwa sababu ofa ambayo ilikuwepo, nadhani wewe mwenyewe utakuwa umeona nilikuwa nawasiliana na nani? Nilikuwa na chat na nani?
Yes, nimeona wakala wa Clement Mzize.
Nilikuwa nawasiliana naye.
Ndio.
Lakini nimewasiliana pia na watu wengine ambao wako karibu na Mzize kuhusiana na hilo deal. Umeelewa?
Ndio.
Mzize ni kijana ambaye ana utulivu mkubwa sana. Ni kijana ambaye angekuwa ni wachezaji wengine angeonyesha reaction toka mapema kwamba anatakiwa kuondoka.
Vurugu vurugu zile.
Vurugu vurugu ni nini na vitu kama hivyo. Amekuwa na utulivu mkubwa, na management ya Mzize ni watu ambao wana utulivu mkubwa sana. Jasmine Razak ni mmoja kati ya madada ambao wana utulivu mkubwa sana.
Ndio.
Na hata wanaomzunguka Mzize pia ni watu ambao wana utulivu mkubwa sana. Ndio maana utamkuta Mzize pamoja na yote yanayozunguka, lakini Mzize amekuwa na utulivu mkubwa sana. Performance yake inaenda, lakini mwingine angekuwa mwingine angeweza kuchukua hatua kubwa sana.
Ndio.
Mimi ni waombe Yanga wachukue hatua ya kumwachia kijana aende akatafute maisha. Unajua kwenye mpira wa miguu kuna matokeo mengi sana. Kuna watu ambao walikuwa na ndoto kubwa sana, lakini zikafifishwa na kitu kidogo tu.
Kidogo.
Kitu kidogo tu ambacho leo kinatokea. Tunavyozungumza, ofa ambao watu wanaifahamu ni kuhusiana na Raja Casablanca. Si ndio?
Ndio.
Yes. Kuhusiana na dili la kwenda Morocco.
Morocco, yes.
Lakini kuna madili mengi sana. Dili la Ulaya kwenda kucheza ligi kwa maana ya England, ligi ya England. Sio kitu kidogo kwa mtu kutoka Tanzania, kutoka kwa bodaboda mpaka Yanga kumuona, kumsafisha kuwa dhahabu ilivyo sasa hivi, kuhitajika timu kama South Africa.
Ndio. Boda boda. Ndio.
Unajua, Nabi alikuwa anamhitaji, Clement Mzize alikuwa anamhitaji, Kaizer Chiefs alikuwa anamhitaji toka akiwa FC Rabat alikuwa anamhitaji, lakini Yanga hawakumtoa mchezaji.
Kaizer Chiefs huko. Alikuwa anamhitaji.
Anahitajika Morocco, sawa. Mokwena amemhitaji, hajaenda.
Yes.
Si umeelewa?
Hajaenda.
Anahitajika sasa hivi Slovakia huko, anahitajika England, anahitajika kwa maana huko alikuwepo Mbwana Samatta Ubelgiji, anahitajika.
Ubelgiji.
Sio kitu kidogo. Mpira wa miguu ni mchezo wa wakati.
Lakini Lugano, kuna baadhi nilikuwa nasikia viongozi wa Young Africans wakisema kwamba wao wanahitaji kumtumia zaidi, kama ambavyo watu wanamuona ni mzuri, basi na wenyewe wanahitaji kumtumia kwa sababu kwao ni mchezaji mzuri.
Huo ni uwaji wa vipaji. Ni uwaji wa vipaji na kumharibia future mtu. Kwanza tunaweza kuwapongeza Yanga kwa sababu wamemvumbua, wamempa nafasi, wamemwamini, wamemjenga.
Ndio.
Kuna nyakati inawezekana psychological kubwa ilikuwa inatumika kwa Engineer Hersi Said kumuimarisha Mzize.
Ndio.
Hata kama yuko bench apewi nafasi anafanya hivi, lakini kwa anampa nafasi ya kumimarisha. Wamemjenga kwa kusema ukweli, kwa sababu Yanga ni muda mrefu sana toka tumeona watu kadhaa wa kadha, sawa, wachezaji kama beki wa kulia wa Yanga kina nani?
Ndio. Dickson Mau.
No. Beki wa kulia alikuwa anaitwa, amecheza afa akaondoka, walimpandisha kutoka timu B, sawa. Toka huyo mpaka amekuja Mzize, hakuna wachezaji vijana ambao amepandishwa kwenye klabu ya Yanga. Umeelewa?
Ndio.
Amekuja Mzize, amekriki. Lakini kukriki kwake ameisaidia Yanga kwa kiwango kikubwa. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza kwenye mashindano ya kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika, katika michezo mitano aliyocheza Clement Mzize ana magoli yake 4.
Ndio.
Ana dakika 381 Mzize ambazo kacheza.
Ndio.
Umeelewa? Lakini akakupa magoli 4. Yote hayo credit inaenda kwa Yanga. Kuhitajika kwake kote kunahitajika kwa Yanga. Ana umri wa miaka 21, ni umri sahihi wa kwenda Ulaya. Unapoendelea kumchelewesha mchezaji unamnyima fursa ya kwenda kushaini.
Hauoni kama Young Africans labda wao wametazamia hasara kwa upande wao, au nadhani kama Yanga wakimuuza Mzize wataathirika kiasi gani, au kama wakiendelea Mzize akiachwa akiendelea kusalia pale Young Africans, kuna manufaa gani huwa anayakosa kwa upande wa Clement Mzize?
Kwanza Yanga kumuuza Clement Mzize wana faida kubwa, kwa sababu kiasi ambacho walikitaja, walitaja limit ambayo kipindi hicho Clement Mzize alikuwa hajafikia thamani ile ambayo aliitaja, ambayo kama timu zingekuja kumnunua Yanga alikuwa tayari kutoa, lakini hata si wenyewe tulikuwa tunashangaa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini kuna timu ambazo zimeshafikia kiwango kile zaidi ya kile kiwango ambacho wao walisema Yanga walikitaji.
Yanga wanakihitaji.
Umeelewa?
Ndio, nimekuelewa.
Unapozungumzia dola milioni 1 ukizidisha mara 25 200 2500 hivi, hebu izidishe, utakutana na hela ndefu sana kwa Clement Mzize.
Milioni kama 300. 500. Course.
Thamani ambacho kipindi hicho ilikuwa haijafikiwa, lakini sasa hivi imefanya nini?
Imefika.
Imefika. Faida ambayo Yanga anaenda kuipata ni pesa kutoka kwa mchezaji, anaenda kumuuza, anaenda huko. Na Clement Mzize ana picha nzima kwamba akakulia ndani ya Yanga, kwa academy ndani ya Yanga, Yanga ataenda kumuuza kule. Wana kigezo cha kuandika ongezeko la mchezaji akienda kuuzwa sehemu nyingine, bado thamani yao watakuwa naingiza pesa na miaka 21 ujue.
Yanga kama Yanga
Yanga kama Yanga, kwa maana pesa ya Mzize Yanga ataendelea kuila hata akienda huko, akienda ile timu kienda kumuuza sehemu nyingine, Yanga ataenda kula, wanafaidi.
wanafaidi bado.
Umeelewa? Kwa ndio maana nasema Yanga wana sababu ya kumuuza Clement Mzize, kwa sababu anaenda kupata hela kubwa na bado ataendelea kupata. Wataenda unaweza kusema anaenda kupata hasara, lakini ambayo haiwezi kuwa hasara kwa sababu wachezaji ni wengi.
Ndio.
Umeelewa? Kwenye eneo ambao anacheza Clement Mzize yupo Msonda, wamemuongeza pia Jonathan Ikangalombo, wamemuongeza.
Ikangalombo, yes.
Bado wana wachezaji ambao huwezi kusema
Kwamba wana uhaba.
kwamba watakuwa na uhaba, hakuna. Sasa hicho ambacho nasema Yanga ambacho anatakiwa kukifanya ni kumwachia tu Mzize, kwa sababu mpira ni mchezo wa muda. Mpira ni mchezo wa wakati ambapo leo naweza nikashine. Sawa? Kesho nisishine. Kesho nikapata majeraha ambayo yanaweza kaisha muda mrefu, kiwango kikaporomoka. Umeelewa? Kuna wachezaji wengi ambao walishawahi kushine, alafu mwisho siku walivyopotea wakapotea mazima, na walikuwa wachezaji wazuri. Sasa huu ni wakati wa Clement Mzize. Ingawaje nimezungumza na wale ambao watu wanaomzunguka wanasema hizi ofa Clement Mzize anazitamani sana. Yaani akizungumza nao anasema huu ndo wakati sasa ambao unatakiwa kuniruhusu, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua haijui kesho, kesho anaijua Mungu. Kwa hiyo sisi tudili na siku ya leo.
Ya leo.
Umeelewa? Yanga of course Yanga wanakimbilia kwenye ubingwa wa ligi. Clement ana mchango wake mle ndani kutokana na uchezaji wake. Watasema tunahitaji mpaka msimu uishe. Umeelewa? Ndo kauli ambayo nadhani ya mwisho ambayo watu wamesikia kutoka kwa Engineer Hersi Said akiwaambia Morocco kwamba bwana mpaka mwisho wa msimu tutamwacha wakihitajika pamoja na Mzize, si ndio?
Tutamleta.
Lakini ukirudi katika uhalisia unamuona Clement Mzize ambaye ukimwacha sasa hivi hujui ya kesho.
Umri unazidi kwenda.
Achana na umri, ana miaka 21 mpaka 23 bado thamani yake inaweza kaa kubwa, lakini huwezi kujua kesho kitatokea kitu gani. Umeelewa? Na Yanga kama anavyosema wao wanataka ubingwa wa ligi. Clement Mzize ana mchango wake ndani yake, sawa? Lakini maslahi ya mchezaji mpaka dakika hii Yakizingatiwa na kwamba ni mchezaji wa Kitanzania. Tanzania tunaenda kutengeneza, tunaingia kwenye mashindano ya AFCON. Tunahitaji mchezaji wa aina hiyo ambaye anaenda kupata ile nafasi, kwa sababu Yanga wanaweza kumzuia sasa hivi asimpe nafasi, si ndio? Ile timu ambayo iko England ikamhitaji mchezaji mwingine, wasimhitaji tena. Maana yake umezuia mchezaji kwenda kupata kile thamani ambacho baadaye thamani yake ingekuwa kubwa zaidi
Ni kwamba Yanga wanalidhulumu taifa kutokumwacha Mzize kuondoka.
kabisa. Yaani mimi naweza kasema kuto kumtoa kwenye hizi ofa ambazo ziko mezani, kwa sababu hitajio lao la mara kwanza limeshafikiwa. Umeelewa? Ni pesa zaidi ya ile pesa ambayo wao walikuwa wamehitaji. Lakini mazingira ya mchezaji kucheza England yana faida kubwa sana kwa ukuaji wake. Unajua kuna faida ya kupata pesa leo, lakini kuna faida ya kuitengeneza kesho yako nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo kwa Mzize kwenda England ni kitu kikubwa sana, na Yanga kumpeleka mchezaji England ni kitu kikubwa sana hata kwa wachezaji ambao wako Yanga. Kwa sababu Mzize akienda kufanya vizuri kule, mawakala wa kule watakuwa rahisi sana kuja kuiangalia huyu mchezaji katoka wapi.
Toka Tanzania huyo.
Wataangalia vipawa vingine, wataona namna ya kufanya. Kama ambao nimesema Yanga anataka ubingwa wa ligi, lakini Mzize hawezi kuwa peke yake ndo anaweza kawa ameshikilia ubingwa. Wana kina Ikangalombo ambao wanaweza kuleta feedback nzuri. Kuna kina nani ya Musonda, umeelewa?
Musonda.
Kuna kina Chama, kuna kina nani kutoka nani Pacome, umeelewa?
Wakina Pacome, yes.
Sidhani kama kuna sababu ya kumzuia mpaka dirisha kubwa. Mambo yanabadilika mzee. Mawazo zakabadilika, ukashangaa akachukuliwa mtu mwingine, ile timu haina issue naye. Tutakutana na Mzize tena baadaye, yuko mtaani anatembea, anaanza kuizungumzia Yanga kwamba Yanga wangeniruhusu kipindi kile ningekuwa na hivi na hivi na hivi. Kitu ambacho tunakutana hakitakuwa kizuri, kwa sababu Tanzania tunahitaji kuwa na wachezaji wa aina hiyo. Mzize kapata kaonekana sasa hivi, mpeni nafasi aende.
Ndio.
Ondoeni ile roho mbaya ambayo watu wanaweza kaonekana nyie mna roho mbaya ya kuwazuia watu kwenda kupata mafanikio. Hebu ichukulie Engineer Hersi Said, amchukulie kwa maana Mzize kama mtoto wake. Kama angekuwa ni mtoto wake kapata nafasi, pamoja na kwamba yuko Yanga, mtoto wake kapata nafasi ya kuitwa Ulaya, je, angemzuia?
Sidhani.
Angesema wewe una majukumu ya kuichezea Yanga? Kwa sababu kuna faida ya mchezaji mwenyewe, anaenda kukuza kiwango chake, maisha ya familia, lakini taifa pia tunanufaika. Kwa hiyo akiangalia vitu kama vinne ambavyo vinamzunguka Clement Mzize akihitajika Ulaya, achana na ofa za Afrika hizi.
Ndio.
Huko sasa Afrika tuondokane nako.
Tuondoke nako hapo Ulaya.
Ulaya, England, hata kama anaenda kucheza championship, lakini bado kuna faida kubwa ya Mzize kwenda huko kuliko kubakia Tanzania sasa hivi.
Basi sawa, tuhame hapo kwa Clement Mzize. Turejee kule kwa rais wa Young Africans Engineer Hersi, pale ambapo tuliona kuna picha zina trend akiwa na rais wa Manyema kutoka kule Kongo. Na tunafahamu kabisa Manyema ndo wamiliki halali wa Max Nzengeli. Na juzi kati Max Nzengeli alikuwa anahusishwa na klabu ya Simba kumuhitaji. Hii haiweki tochi kwamba alienda kuzuia?
Mimi niliongea na meneja wa Maxi Mpia Nzengeli, nikaongea naye kuulizia kuhusiana na lile tukio la mwenyekiti wa Maniema Union ambaye wakati Engineer Hersi Said anaapishwa akiwa Morocco, yule mwenyekiti akasafiri kuelekea Morocco kwenda kuonana na Engineer Hersi Said.
Ndio. Wa Max. Ndio. Manyema, yes. Ndio.
Nakumbuka umebakia miezi 6. Sasa hivi miezi 5, maanake kama mwezi wa kwanza umeshaisha tayari.
Mkataba wake. Ndio.
Miezi 5 ambapo kwa maana ya Maxi Mpia atakuwa amemaliza mkataba. Na Yanga hawakumsajili ya moja kwa moja, wamemsajili kwa mkopo.
Ndio.
Mkopo ulikuwa miaka 2.
Miwili.
Kwa hiyo maanake akimaliza tu itabidi Maxi Mpia arudi Kongo. Umeelewa?
Ndio.
Lakini wakati anatakiwa kurudi Kongo, Maxi kuna timu za Afrika Kusini za mhitaji. Umeelewa? Zimeonyesha. Meneja singeweza kuzungumza wakati nafanya na interview, lakini unazungumza Chobingo.
Chobingo, yes.
Umeelewa? Kuna timu ambazo zinamhitaji Maxi Mpia, lakini pia Maxi Mpia mazingira kwa kiwango ambacho alikuonyesha hapa Tanzania, Simba alikuwa anamhitaji. Na nikuibie siri, wakati Maxi Mpia Nzengeli anakuja Tanzania alitakiwa aende Simba.
Ndio. Max huyu.
Maxi huyu, uongozi wa Simba wenyewe ndio uli devela.
Au walimchukulia poa.
Walimchukulia poa na walichukulia kwamba historia ikoje, manake walimpeleka mpaka Mwinyi Zahera, wakampeleka kiongozi mmoja wa Simba kwenda kumfuatilia. Information zao walizozitoa hawakulizika nazo.
Wanamuona wa kawaida huyo.
Ehe. Lakini mpaka anatoa uwanja wa ndege pia itakiwa aende Yanga au Simba. Yaani Simba hawakukaza sana kwa nani Max. Kwa hiyo basi mara baada sasa Max kuonyesha uwezo wake mkubwa akiwa ndani ya Yanga, kila mchezaji, kila kiongozi wa Simba, Ukienda kwa wachezaji wa Tanzania wote ambao kwenye ligi, ukiambia bwana mchezaji gani ambao unataka kuona yani unacheza naye ni mchezaji mzuri, watakwambia Max.
Anacheza naye hata timu moja. Max.
Unakumbuka hata Chasambi ile pale imewapa shada sana Simba pale kwamba huyu mtu bwana ni muhimu sana tuwe naye.
Na yes.
Na miezi 6 inaruhusu timu yoyote kwenda kuzungumza na mchezaji na Maxi na management yake.
Nacheza I mean Max, si ndio? Ndio.
Sasa Yanga nao ndio hiyo wanajua kwamba miezi 6 inawaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nataka nikwambie, nilivyoongea na meneja wake anaonyesha kabisa kwamba Max inawezekana mguu ndani mguu nje kuondoka Yanga.
Lakini sio kwamba Young Africans wanapata faida kubwa kwa sababu wamekaa naye kwa muda mrefu. Hata Max ukiangalia kashazoea Young Africans. Ongezewa dau kidogo, huoni kama anaweza kusalia kwamba nafasi kubwa ipo kwa Yanga kuliko Simba?
Nafasi kubwa ya kumbakiza Maxi ipo kwa upande wa Yanga kwa sababu hata hizi taarifa ambazo unatakiwa utoe ndani ya miezi 6 kwamba unamhitaji yule mchezaji, uongee naye kiholela.
Ndio.
Yaani itabidi unatoa taarifa hata ya email kwenye timu husika, bwana nataka na mazungumzo na mchezaji wako fulani. Yale mazungumzo ya email ina maana wanakuwa wamekupa saini kwamba bwana huyu mchezaji kuna watu wanazungumza naye.
Naye.
Kwa sisi kama tuna shida naye, hebu tuongee naye kwa thamani hii. Umeelewa?
Unavyoona Simba na Yanga wanaweza kubali kufanya hilo deal kweli?
Simba kwa Max kumchukua Simba nina asilimia 80 unaweza wakambeba.
Wanaweza wakambeba.
Kwa sababu Max kaonyesha kitu kikubwa sana kwenye ligi. Umeelewa? Na Simba kwenye nafasi ambazo Max anacheza. Max anaweza akacheza kutoka pembeni. Namba 10 Max anacheza.
Cheza. Ukiweka namba 6 anaweza pale katikati.
Namba 8 anacheza. Max ni mtu ambaye anacheza dynamic unaweza kusema. So umeelewa? Kwa Simba ambayo inamhitaji mchezaji ambaye ameprove, Max haiwezi kuwa shida. Sasa ndio hiyo sasa. Kwa mazingira ambayo yanaonekana sasa hivi, Max anawezekana akaondoka ndani ya Yanga, na hiyo ni kwa sababu ya makubaliano ya miaka miwili ambayo inaisha sasa, sio muda mrefu, ambao ulikuwa ni mkopo.
Ambayo ilikuwa ni mkopo.
Kisu kiko kwa upande wa Maniema, umeelewa?
Maniema. Wale ndio wanaamua nani wamchinje.
Wanaamua na mchinja. Nakumbuka kwa maana ya kocha mwingine mpya aliyekuja, sidhani kama ana imani kubwa sana na Max.
Ndio.
Labda push itoke kwa viongozi, atakuwa hajamuona Max kwa kiwango kikubwa sana, lakini kuna watu ambao washaanza kufanya nao kazi tayari. Inawezekana naweza kumfikirisha Max kwamba hivi wataniamini au itakuwaje, lakini maamuzi makubwa yapo kwa wenyewe kama kiongozi.
Kwa Maniema.
Sasa kama mwenyekiti wa Maniema mwenyewe ameenda kumfata engineer kule, manake engineer ameona kasi ya Simba, bwana hebu tuonane tuyamalize maswala. Sasa nategemea je, Maxi atakuwa tayari anavutika na Simba, kwa sababu yeye ndo anaweza kawaambia wale bwana, naona huku kama kutakuwa kuzuri Simba au kuzuri Yanga. Mimi ninachokiona yani Maxi ndani ya Yanga, mguu nje mguu ndani, wakati wote Yanga anaweza akamkosa kwa jinsi ambavyo nilikuwa wameongea na nani na meneja.
Na sio kumkosa Simba wakapita naye.
Simba akapita naye. Simba akapita naye. Ni mchezaji mzuri na kutokana na jinsi Simba anavyohitajika, jinsi Simba anavyoiona, inamhitaji mtu kama Max ambaye yani yeye ana fight wakati wote bila kuchoka. Kwa hiyo
Pale yuko Max, yuko Kibu Dennis, anakuwepo Mpanzu, wote hao fighting spirit yao iko juu sana.
ndo maana ukiangalia picha ya Maxi kuingia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni Simba tu wenyewe washindwe kucheza mchezo wao mzuri.
Ni nyepesi.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini pia Yanga wazembee kwenda kuzungumza juu ya Maxi, kwa sababu pia nguvu ya kocha si unajua pia kama kocha atasema huyu bwana tumwachane naye, uongozi unaweza usio na nguvu, kwa sababu kocha ndo atakwambia mimi nataka nimtumie huyu.
Mimi wa kawaida kwangu. Na hata ukimwacha sitomtumia.
Hata ukimwacha sitamtumia. Kwa hiyo inawezekana wakasema basi kama umtaki basi fresh. Lakini bado Max ni bidhaa ambayo ina thamani kubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Sahihi.
Tumeona matukio hata juzi wamecheza na Copco, kafunga licha kwamba ametoka kwenye majeruhi. Kwa hiyo Maxi niwape tu taarifa Yanga na Simba kama anamhitaji, mimi ningetamani Max abakie Tanzania, kwa sababu kama Yanga atazembea, manake timu za Afrika Kusini zinaweza kumchukua, na hata timu zingine wakifuatia profile yake wataweza kaona ni mchezaji mzuri.
Unaweza kumchukua.
So nadhani kwa Max imekaa hivyo.
Basi sawa, tuhame hapo kwa Max Nzengeli, tuelekee kwa Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Tunaamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye ametoka pale Simba. Kwa baadhi ya mashabiki na mnukuu, nimemsahau jina nani, alisema kwamba Chama ameondoka Simba kwa sababu ya tamaa, kwamba kilichompeleka, unakumbuka hiyo kauli?
Ni mmoja kati ya wanaoheshimika sana pale Simba, Kasim Dewji.
Alisema kwamba Chama ameondoka kwa tamaa ndio zimempeleka Simba kule, zimempeleka Young Africans.
Hashim Dewji nadhani.
Kwa upande wako kwanza, hiki wewe unaungana nacho moja kwa moja ama
Of course ni tamaa, na Chama atakuwa anajuta sana kuondoka Simba. Na huenda kujuta kwake kunatokana na sio mshahara ambao anapata. Sawa, mshahara Yanga atakuwa anapata vizuri, hata maisha yako vizuri. Mchezaji yoyote wa miguu anachokitaka ni kuingia kwenye pitch, kuaminika na kucheza mpira wa miguu, sawa?
Sio kukaa benchi hata kama unalipwa milioni za pesa?
Hata kama unapewa hela nyingi, kwa sababu unajua kinachofuata hapa kukaa benchi ni kuniua kipaji changu. Na Chama utakuwa unaona jinsi ambavyo amekuwa akitumika katika muda mchache sana ndani ya klabu ya Yanga. Kwa mtu kama Chama ambaye ametoka ndani ya Simba akiwa star, regular starter ambaye muda wote anaanzishwa kwenye kikosi, kuondoka psychological yake lazima itakuwa nampa udhaifu, umeelewa?
Anacheza
Chama ukizungumzia Simba ni miongoni mwa watu ambao wataendelea kuimba kwa muda mrefu, kwa sababu kaifanyia mambo makubwa Simba. Mara zote Simba ikiingia hatua ya robo finali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Chama yupo kwenye mchango wake mkubwa, umeelewa? Kwa alivyoondoka hata Simba wenyewe walikuwa wameteteleka, licha ya kwamba kuna watu wengine Chama ni mzee sijui nini, lakini moyoni mwao wanaumia sana.
anaumia,
Kwa hiyo Chama ni kitu ambacho yani haihitajiki mtu kwenda kukuonyesha kwamba Chama ana furaha ndani ya Simba au ana furaha ndani ya Yanga au ana furaha ndani ya Yanga. Chama ana furaha, hawezi kuwa na furaha. Upewi nafasi, manake hata heshima unakuwa huna.
unakosa.
Mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Chama ndo mwenye magoli mengi mpaka dakika hii ambao wanacheza magoli, nadhani magoli kama 22 22 sasa hivi.
Ana magoli 22 sasa hivi.
Lakini yeye alitegemea kwamba katika michezo hii ambayo alikuwa anacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, naamini Chama alikuwa anajua kwamba atatumika sana ili atengeze rekodi.
Na niliwahi kumsikia pia kwenye moja ya interview zake aliyojua na Yanga, kuna interview fulani ilifanyika hivi. Kuna moja ya speech yake alisema kwamba yeye ndoto zake, yani anapenda sana kucheza klabu bingwa. Nadhani hiyo haiwezi kuwa kama ndo sababu ambayo ilimuondosha Simba, alivyoona mbona Simba kama sasa hivi tayari wamesha drop hapo shirikisho, ngoja nende Yanga nikacheze klabu bingwa nikiwashe.
Na Yanga wakati wanamsajili kwanza walitanabaisha kwamba huenda wakafika hatua kubwa sana kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sahihi.
Na kumbuka kuna kauli yake moja anasema kwamba mimi nataka makombe. Umeelewa? Kwa sababu Simba katika misimu mitatu walikuwa na ukame na yeye Chama akiwa yuko ndani. Kwa hiyo kusema yeye anataka makombe na kwamba yeye anataka kucheza kwenye mashindano makubwa, ni dhahiri kwamba alitaka kwenda kutumika na alijua kwamba historia ambayo anayo mpaka dakika ya kufunga magoli mengi.
Klabu bingwa.
Kwa upande wa Yanga akimpa nafasi ana uwezo sana wa kutengeneza historia kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuona moja kwa moja kwamba Chama hawezi kuwa na furaha ndani ya Yanga. Nini ambacho kinaweza kikamsaidia Chama? Ni kocha huyu ambaye yupo, ni kumpa nafasi, lakini hampi nafasi. Mpaka dakika hii unaona kuna wachezaji wengi ambao wanaingia, utaona falsafa ya kocha, kwa maana ya kocha wa Yanga, umeelewa?
Ramovic.
Ramovic ni mchezo wa spidi. Umeelewa? Spidi sana.
Na hiyo ndo baadhi ya watu wanasema kwamba Chama hapati nafasi kwa sababu falsafa za mwalimu na aina yake ya uchezaji ni vitu viwili tofauti.
Wewe angalia hata nafasi ambazo kama kuna sababu ambayo inatakiwa kuingia. Unaweza kushangaa Chama anakaa benchi anamuingiza Duke Abuya. Umeelewa?
Ndio.
Hiyo tafsiri kwamba nikiangalia kwa Duke Abuya unaenda kuchukua spidi. Sawa eh? Na hata mechi za mwisho mwisho alimuingiza Msonda. Alichokuwa nakuhitaji kwa Msonda ni spidi.
Spidi, energy ya kutosha.
Hata kule hata Galaxy kitu ambacho alikuwa anakifanya kocha ni wachezaji ambao wanatumia sana spidi. Kwa hiyo ukimwangalia Chama ni mbunifu, ana uwezo wa control dribbling yake nzuri na vitu kama hivyo, lakini anakosa spidi kwa Ramovic. Ni kitu ambacho kinamtoa kwenye njia. Hata mwenyewe akimwangalia kocha falsafa yake anaona da, hivi mimi kweli nitakuwa napata nafasi kweli hapa? Kwa lazima hata kama wewe unajua ni mtangazaji, si ndio?
Ndio.
Mtangazaji yoyote anapokuwa anaikosa mic, labda program manager hakupi nafasi ya kusikika, kuna namna fulani huwezi ukawa na furaha.
Ndio. Kuna namna fulani hivi unadhoofika.
Unaona mimi na uwezo wa kufanya hiki kitu, kwa nini anipi nafasi? Na sometime unaweza ukaona huyu pengine falsafa yangu haielewi au anaona kama sio mtu wa kutumika, hauwezi kuwa na furaha. Kwa hiyo automatically kabisa Chama ana furaha ndani ya Simba, na huenda kama kuna kipengele chochote ambacho kingesema rudi Simba, anaweza kana anaiona nafasi ya kucheza Simba, anaweza karudi Simba. Hata ukimwambia punguza mshahara kwa mchezaji, Lakini kwa sababu pia ya umri anaweza akasema, bwana sasa umri umeshaenda, nimeshafanya mambo makubwa, acha nichukue mafao tu umeshaenda. Lakini kucheza, kukosekana kucheza ndo kunaweza kumnyima sana furaha Chama.
Lakini mimi nadhani Chama angeendelea bila kusalia pale Simba mpaka sasa hivi. Kwa jinsi vilivyo vipaji vya vijana wale, angepata wakati mgumu pale kucheza, au namba yake ingekuwepo bado ya kudumu kama ilivyo zamani.
Unajua kuna kitu kimoja, wachezaji wengi ambao wamepoteza viwango vyao, si kwamba wao wenyewe ndio walipoteza. Sometime ni makocha anaua nini kipaji cha mchezaji.
Kipaji cha mchezaji.
Pale mchezaji ambapo humtumii, mchezaji huwa anakosa confidence. Yaani kuna sehemu kuna wachezaji wanakuwa ni wazuri wamesajiliwa sehemu, lakini kocha anakuja na falsafa ambazo yeye haimfevi yule mchezaji husika. Automatic anapotea kwenye njia. Kuna makocha wengi sana ambao wameua wachezaji. Ndio maana nimekupa mfano hata watangazaji. Kuna baadhi ya watangazaji ambao walihama kutoka kituo hiki kwenda kituo kingine. Mwingine hakushaini kabisa. Ukiangalia mbona huko alikuwa anafanya vizuri, huko imekuwaje? Mbona kapotea? Falsafa ya maeneo. Kwa hiyo inawezekana angebakia ndani ya Simba Chama. Inawezekana angefanya vizuri kwa kocha kama angeamua kitu kilichopo ndani ya Chama kuwa ni mtu ambaye akamsaidia. Lakini inawezekana asimwamini. Kwa hata Chama sasa hivi ninavyozungumzia ni mchezaji mzuri sana. Lakini kocha anataka kumtumia katika mifumo ya aina gani? Je, anamwamini? Anamtumia? Kwa hiyo unaweza ukashangaa mpaka msimu unaisha Chama labda akatumia dakika labda 500 tu ya kuwepo uwanjani kwa sababu anamtoa kwenye benchi. Aanzi.
Anzi moja.
Ni timu gani ambayo itaenda kumsajili tena mtu ambaye hakutumika vizuri? Maana yake wataanza kuangalia rekodi zake kwamba ana magoli mangapi, ana magoli, ana assist.
Achezi sana.
Sababu unapewa dakika 5 kabla ya mechi kuisha, wewe utaenda kufanya kitu gani? Umeelewa?
Ndio.
Unapewa mechi ambazo pengine hazikupi, unajua unapotumika mara nyingi ndo hapo bahati yako inakusogelea mara nyingi pia.
Hakika.
Umeelewa? Kwa hata Chama mwenyewe naamini moyoni mwake sasa hivi anaumia sana kuwepo Yanga, anaumia sana, lakini faraja iliyopo ndani ya Chama inawezekana ni pesa tu ambayo anaipata, kwa sababu alipata pesa nyingi sana kwenye usajili Chama. Sawa.
Ndio.
Pamoja na kuitwa mzee, lakini historia yake na upinzani kati ya Simba na Yanga, jinsi ya usajili, na sio huo tu.
Na Yanga.
Unajua Simba na Yanga zinawanufaisha sana wachezaji kwenye kupata pesa.
Ndio.
Sawa. Kuna wachezaji wengi ambao walitoka Simba kwenda Yanga walipata pesa nyingi sana. Kina Chuji hawa, kina Kaseja, walitoka Simba kwenda Yanga.
Yes.
Unapata hela nyingi sana. Kwa hata Chama kutoka Simba kwenda Yanga, wakati Simba alikuwa bado anamhitaji. Lakini kuto kucheza kwa Chama.
Kwa Chama kukosa Yanga.
Chama hana furaha ndani ya Yanga, hana furaha hata kidogo. Hana furaha.
Basi shukrani sana.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.